Mpenzi mtazamaji wa NEC TV, na kukaribisha katika kipindi cha magazetini leo, kipindi ambacho tutakwenda kupitia vichwa mbalimbali vya habari kama vilivyojiri katika magazeti machache yaliyofika katika studio yetu hii leo. Ninayekuletea kipindi hiki ni mimi mtangazaji wako Christina Njovu. Kumbuka tu leo ni tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 2018. Naanza na gazeti la Habari Leo. Habari kuu katika gazeti hili ni ile inayosema kampuni 29 za jitosa gesi kwenda Uganda. Habari hiyo utaisoma katika ule ukurasa wa pili. Habari nyingine inasema Geita kuwa kitovu cha biashara Afrika Mashariki. Habari hiyo utaisoma katika ule ukurasa wa tatu. Habari nyingine inasema JPM aagiza kivuko mbadala wa MV Nyerere. Habari hizi utazisoma katika gazeti lako la Habari Leo. Ninalo gazeti la Mwananchi. Habari kuu katika gazeti hili la Mwananchi ni ile inayosema mawaziri watatu kikaangoni. Habari nyingine inasema mtoto wa miaka 3 aibwa kanisani Dar es Salaam. Habari hizi utazisoma katika gazeti lako la Mwananchi. Na habari nyingine inasema kila mfiwa walionusurika MV Nyerere kupata shilingi milioni 1. Hizi ni habari katika gazeti lako la Mwananchi. Ninalo gazeti la Uhuru. Habari kuu katika gazeti hili la Uhuru ni ile inayosema JPM aishukia rungu Sumatra, avunja bodi nzima ya wakurugenzi, mtendaji mkuu Temesa asimamishwa, zabuni ya kivuko kipya yatangazwa, Waitara kuongoza tume ya uchunguzi. Habari nyingine ni ile inayosema JPM awaongezea wafiwa milioni 1 kila mwili. Habari nyingine inasema pimeni selimundu kabla ya ndoa. Hizi ni habari katika gazeti lako la Uhuru. Habari katika gazeti la Jamhuri, habari kuu ni ile inayosema hatari mpya, wataalamu waonya usafiri ziwa Victoria si salama, wahoji nchi ilivyojiandaa kukabili majanga mapya, wengi wakumbuka yaliyotokea kwa MV Bukoba. Waziri mkuu aeleza ya moyoni kivuko kuvutwa. Hizi ni habari katika gazeti lako la Jamhuri. Katika gazeti la Nipashe, habari kuu katika gazeti hili ni ile inayosema uamuzi mgumu, JPM atumbua vigogo, uchunguzi waanza, tenda chap chap kivuko kipya. Habari hiyo utaisoma katika ule ukurasa wa pili. Habari nyingine inasema waziri awa Mbogo kuwajibika. Habari hiyo utaisoma katika ule ukurasa wa pili. Na habari nyingine inayosema TPSF yaitaka serikali kuweka wazi gharama za gesi asilia. Habari hiyo utaisoma katika ule ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Nipashe. Katika gazeti la Daily News, habari kuu ni ile inayosema JPM aamuru ununuzi wa kivuko kipya. Habari nyingine inayosema Jumuiya ya Afrika Mashariki kuunda bodi ya kusimamia ulinzi na usalama katika ziwa Victoria. Habari hizi utazisoma katika gazeti lako la The Daily News. Katika gazeti la The Citizen, habari kuu ni ile inayosema kampuni ya uchimbaji wa madini ya Barrick ya saini mikataba mipya kwa ajili ya kujiendesha kisasa. Habari hizi utazisoma katika gazeti lako la The Citizen. Habari katika gazeti la The Guardian ni ile inayosema Waitara kuongoza kamati ya uchunguzi kufuatia kuzama kwa kivuko cha MV Nyerere. Habari nyingine ni ile inayosema TPSF yaitaka serikali kutamka gharama kwa ajili ya gesi asilia. Habari hizi utazisoma katika gazeti lako la The Guardian. Na mpenzi mtazamaji wa NEC TV, na sasa baada ya kukamilisha kupitia vichwa vya habari katika kurasa za mwanzo, na sasa tunageukia magazeti haya katika kurasa zile za nyuma ambazo ni mahususi kwa habari za michezo. Katika gazeti la Habari Leo, habari za michezo ni ile inayosema Simba Yanga kazi wanayo. Habari nyingine inayosema APR Mukura kufungua pazia la ligi Oktoba 6. Habari nyingine inayosema Rayon Hoi shirikisho Afrika, Zahera atamba kujenga nidhamu. Hiyo habari hizi utazisoma katika gazeti lako la Habari Leo, habari za michezo. Katika gazeti la Mwananchi, habari za michezo, habari kuu ni ile inayosema Boko azua jambo Simba. John Bocco ana rekodi ya kuifungia Yanga mabao 15 katika Mashindano tofauti. Habari nyingine inasema Tambwe sasa aibuka ampa somo Zahera. Habari hizi ni za michezo katika gazeti lako la Mwananchi. Katika gazeti la Uhuru habari za michezo, habari kuu ni ile inayosema Simba Yanga zaikimbia Dar es Salaam, kocha Azam aridhika, na habari nyingine inasema Pigu aiokoa Barcelona. Habari hizi za michezo utazisoma katika gazeti lako la Uhuru. Naam, katika gazeti la Jamhuri habari za michezo, habari kuu ni ile inasema aibu makocha wazawa, sauti ya Hemed Manet inasisimua. Habari nyingine inasema Man City yachekelea faida. Habari hizi za michezo katika gazeti lako la Jamhuri. Katika gazeti la Nipashe habari za michezo, habari kuu ni ile inasema pressure Simba Yanga za kimbia da, mashabiki marufuku mazoezini, Boko aomba radhi na kusema. Habari hizi za michezo utazisoma katika gazeti lako la Nipashe. Naam, mpenzi mtazamaji wa NEC TV, na hadi hapo tumefika mwisho wa kuangazia vichwa mbalimbali vya habari kama vilivyojiri katika magazeti yetu ya hii leo, ikiwa leo ni tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 2018. Na kusiendelea kuwa nasi na nakutakia siku njema.